Tunaye na maana ataenda kuongea mengi ambayo huenda tulikuwa hatuyajui. Mambo vipi mzee?
Fresh.
Kama kaa.
Kama ka.
Unaitwa nani, jina lako? Hivyo tuanzie hapo.
Jina langu naitwa Mila Msawila, na mimi ni mwanamuziki. Mpira ni justice, unajua tunafanya kwa sababu nimezaliwa mwanaume lazima ucheze mpira. Lakini mimi ni mwanamuziki.
Okay, pole sana kwanza kutokana na msiba wa aliyekuwa mdogo wako, na nimepata utofauti kidogo kwamba baba yako mzazi alikuwa ni mtu wa pikipiki na mdogo wako pia alikuwa ni mtu wa pikipiki. Wewe kwako kwa nini haikuingia hii labda?
Haikuingia kwa sababu pikipiki najua, yani hata leo ukiniamsha naweza kuchukua nikaendesha, ila ilikuwa ni kitu ambacho nimesema tu kwamba ngoja nimwachie mdogo wangu afanye zaidi, mimi nifanye kitu chengine, nichague mziki, nitafute njia nyingine zaidi, nisome, nijue mziki, nijue jinsi ya kuendo mambo mengine ya kibusiness. Yani si unajua vitu vya tofauti na kile kitu ambacho watu wanachokizania kwamba watu wanazania kwamba Mila na yeye angekuwa mtu wa mapikipiki, angekuwa anaenda naye anarusha pikipiki, lakini nikaamua nipitie njia tofauti.
Unahisi ni kitu gani ambacho kilikuonesha kwamba mimi nisifanye mambo ya pikipiki nifanye kitu kingine? Unahisi labda ni uoga au kuna kitu ambacho uko unakiona kwako hakikupi motisha wewe ya kufanya, au ni msukumo gani ambao umekufanya mpaka uwe kwenye side nyingine?
Mimi navyoona ni just kwa sababu na talent nyingi, kwa sababu chochote ninachokifanya kwangu ni kizuri. Yeah. Naweza nikafanya mziki ni mzuri kwangu, naweza nikarusha pikipiki ni nzuri kwangu, naweza nikafanya, yani unaelewa, nikacheza mpira nzuri. Kwa hiyo nilivyojijua tokea nilivyokuwa shule nilikuwa na talent nyingi, yani kwamba nikijifunza kitu nikijifunza zaidi na kuwa zaidi ya zaidi. Kwa hiyo nilivyokuwa najua kwamba kumbe naweza nikajifunza kitu afu nikawa zaidi. Kwa hiyo nikajua basi pikipiki ngoja nimwachie mdogo wangu afocus kuna hiki hiki, sababu nikiingia kuna ile mvutano afu na competition, kwa sababu kuna siku mtu atasema mbona we mdogo wako mwezi, au wewe mbona unajua sana kuliko mdogo wako. Kwa hiyo nikasema hiki kitu hataki kukuta, kwa sababu mimi tayari nina jina langu na sehemu yangu ambayo nipo tofauti na mdogo wangu. Kwa hiyo mimi mdogo wangu ninachomfanya na kuja kumuonyesha tu kwamba njia tunapita hivi, basi tusigombane katika mambo ya dunia.
Marehemu Junior katika 100% ya ujuzi wake wa pikipiki, wewe unampa asilimia ngapi?
Kwangu mimi katika vijana, sio kwa watu wazima, kwa vijana wenzake yeye nampa 100.
100? Kwamba alikuwa ni noma, hakuna ambaye alikuwa anamuweza.
Kwa vijana wenzake hakuna anayemweza kwangu mimi. Wewe unaonaje hilo?
Ndo nakusikiliza kaka, ambaye wewe ulikuwa unamjua zaidi mdogo wako kuhusiana na hiki kipaji chake.
Ndo nakwambia hakuna anayemweza. Yani kwa watu wazima nampa 60%, 40 nampa mtu ambaye ni mtu mzima ambaye katulia na mambo yake ya familia, kwa sababu zile 40 nampa kwamba yeye katika uhusika wake kwa watu wazima wenzake anaweza akachukua 100.
Sawa, kutokana na tukio zima la msiba mpaka Junior anapata ajali hii inapelekea kifo, mpaka sasa hivi leo tupo kwenye siku 40. Picha gani inakupa kuhusiana na hili swala zima au tatizo ambalo limetokea kila ukifikiria
Yani,
kama kaka hapo?
nina wakati mgumu sana napata. Yani kuna muda nashindwa kuelewa hiki kitu kimetokeaje. Si unajua yani mtu ukishazoea kumuona, nikirudi ndani na kuwa lazima nikiangalia TV, nikiwa naangalia mambo yangu, mziki au nikiangalia movie, yeye anakuwa yupo. Yani unajua yule mtu ambaye unakaa muda wote ukiwa unakaa hivi unaangalia au unashika simu, yupo pale kakaa katulia. Akitoka nina mambo yake, lakini lazima nitamuona kwamba asubuhi akitoka najua yule pale katoka. Usiku ile siku wakati anatoka mimi nimemuona. Yaani nakwambia ni mtu ambaye namuona, yani kila leo inapoenda namuona. Kwa hiyo inachukua wakati mgumu sana, kwa sababu yani hata nikilia najua yani machozi yangu hayawezi kuisha. Kwa hiyo siwezi kupunguza kitu chochote. Yani yale maumivu ni yapo, na yale maumivu itabidi tu niyatumie kwa njia mbalimbali katika kutafuta maisha, Nikimkumbuka nitafute maisha zaidi, ili siku nitayomkumbuka ina maana nishapata maisha makubwa na nishafanya kitu zaidi kikubwa. Ushanielewa?
Na nasikia kabla ya tukio lake la ajali kutokea, watu ambao wa karibu ambao waliompigia paka simu kumuita maeneo la tukio ni walikuwa wasanii. Hii imekaje?
Kwangu mimi ipo complicate sana, kwa sababu mimi kuna kipindi nilikuwa namwambiaga ukweli, wewe na masuala ya hawa wasanii ni vitu viwili tofauti. Wewe unatakiwa udili na watu wako wa bike basi, yani namaanisha watu wake wa michezo hiyo. Unavodili na watu wa mziki na mambo ya haya inakuwa inaleta complicate, kwa sababu kuna kipindi itafika kuna kitu kinaweza kikatengenezwa bifu au kitu chochote, wewe usijue. Mziki una mabifu, kama umechunguza kwa kitu. Mziki always una mabifu. Kuna mabifu ya kuonekana au yasiyoonekana. Sasa haya mabifu ya aina mbili yanaweza yakasababisha huyu kupata tatizo au kupotea. Unanielewa? Kwa lile swala mimi ndo nilikuwa naling'ang'ania, kwa sababu mimi ni mwanamuziki, nimekaa na wanamuziki. Sometimes wanaweza akakuchekea lakini moyoni hakupendi.
Na kila ukiwa ukimwambia hivyo Junior, yeye alikuwa anasema nini?
Anasema tu mimi nakaa nao kwa sababu wanapenda kukaa na mimi, sijui wanakuwa tu wanapenda kuwa karibu na mimi wanisaidie. Lakini sasa mimi kaka yake nishakaa nao, nishajua hawa protokoli zao hazipo hivyo unavyodhania. Hawataki kukupa wewe eti milioni 10 Junior fungua show au fungua kitu fulani fanya biashara. Hawapo hivyo. Wao shida yao wakutumie. Wakishakutumia wanakuacha uende nyumbani. Wanajua hakuna mtoto mwingine yote anaendesha pikipiki zaidi yako mzuri, anayejua hiki kitu. Nazungumzia mzuri, nazungumzia mzuri, nazungumzia kitu kile kizuri bora ni Junior katika vijana. Mdogo anajua kuendesha pikipiki. Hakuna Tanzania hii nani? Si wapo wengi, lakini nani anaendesha pikipiki kama Junior? Yani anayeweza kufanya vile vitu kama Junior? Hakuna. Leo hii hayupo. So ushaelewa?
Kama kaka, una neno gani la kusema juu ya wasanii kutokana na tukio ambalo limetokea hususan kwa mdogo wako, na wewe kama ulikuwa umeliona mwanzo na ukawa unalipinga kabisa kwamba achana kabisa karibu na wasanii?
Mimi nachoona wasanii waendelee tu kuimba, ila wasipende kuingilia kwenye maisha ya mtu ambaye hawamjui. Yaani mtu ukiwa humjui, hujui anaishi vipi na watu, hujui alipotokea, hujui anavyotafuta, usipende kumuongelea wala usipende kumuingilia na kutaka kumjua sana. Kwa sababu matatizo yakitokea, leo yametokea kwa huyu, kuna mtu atakuja kutokea matatizo kabla matatizo hayajatokea, yatakuja kutokea matatizo makubwa kwa huyo huyo msanii aliyotaka kuyatafuta hayo matatizo.
Huenda bila ya wasanii ambao wametajwa akina Billnass, Marioo kumpigia simu Junior kwenda Element Masaki, huenda hili tukio lisingemkuta kabisa Junior.
Lisingemkuta, ila sasa ndio hivyo, watu wengine wanasema Mungu kapanga, lakini tatizo ni moja, wanashindwa kuelewa yule ni mdogo. Hapo sasa ushanielewa, yule ni mdogo. Kwa hiyo walitakiwa kumtreat kama mdogo wao. Usiku saa 9 Junior anakaa na bibi yake ndani. Sisi tuna bibi yetu tunakaa naye. Saa 9 huwezi ukatoka Junior, lazima ulale. Ushanielewa? Yaani hiyo ni ipo, ndo protocol ipo. Sisi tunafanya kwa ajili ya ubishi na ule ugangster tulokuwa nao Kinondoni. Tumekuwa Kinondoni, tumezaliwa Kinondoni, tunafanya tu ugangster, tunarudi saa 9 nyumbani saa 10, lakini bibi hivyo hapendi. Kwa sababu tumekuwa. Lakini yule kama msanii mwenye akili na huyo mwenzake walitakiwa wakae wafikirie kwamba huyu ni mtoto na anakwao. Kwa hiyo itabidi tukiwa tunapiga simu tumwambie bibi yake kwamba Junior tunamhitaji. Leo hii hakumpigia simu bibi wala mama wala baba. Wamemuita bwana njoo sehemu fulani kapata ajali. Nani anayejua?
Na hakuonekana hata mmoja baada ya tukio.
Amekuja tu ile siku msiba umeisha, katokea Billnass. Na sio kwamba nawasema hivyo kwa nia mbaya, ila nimeonyesha kwamba kuna watu mnataka kuwatumia ila wana watu nyuma yao.
Billnass alikuja kwenye msiba.
Alikuja msiba ulivyoisha, alitokea.
Kitu gani au mchango gani alioonesha?
Mchango ni mchango tu, hata akija akimpa mkono baba basi inatosha. So lazima aje kwa wote, kwa sababu hata akija kwa wote I make sense, hayupo Junior.
Lakini ni Billnass tu ndio alikuja.
Ni Billnass tu, mimi ndo nilimuona kwa macho yangu.
Na imani utakuwa umeelewa picha kamili kuhusiana na tukio la Junior lilivyotokea mpaka kufikia msiba. Mimi nikushukuru sana wewe mtazamaji wa Epic TV, nikwambie tuendelea kusubscribe pamoja na kuweka kengele ya notification on ili kuweza kupata zile updates zote zinazoweza kutokea. Leo nipo kwenye 40, nipo na kakake Junior ambaye ni marehemu, na imani utakuwa umeweza kuelewa na umeweza kuenjoy. Mimi naitwa Twitch, till next time. Hapa nipo na babu yake ambaye ni marehemu Junior Bike. So anaye pia anaweza akashare story the way tukio lilivyotokea mpaka kumkuta Junior kifo chake. Na tunakumbuka kwamba Junior wakati anaondoka kwao Kinondoni alikuwa anaishi na bibi yake. So huyu ni babu yake, lakini atatueleza babu jinsi gani yeye tukio alivyolipatia taarifa na the way yeye anavyolijua. Babu, shikamoo kwanza.
Marhaba.
Pole sana kwa tukio ambalo limetukuta na imani Mungu anatusaidia pia.
Amina inshallah. Asanteni sana.
Yeah, sasa nilikuwa nataka kujua the way tukio lilivyotokea la mjukuu wako Junior, na nilikuwa nimepata taarifa kwamba alikuwa anaishi na bibi nyumbani.
Na
Ilikuwaje hiyo situation na wewe babu, ilikuwa ulikuwepo au ilikuwaje?
siku ya tukio mimi sikuwepo, nilikuwa Tanga, lakini taarifa nilizozipokea kutoka hapa nyumbani ni kwamba Junior alikuja nyumbani kwa bibi yake usiku kama saa 9 hivi. Alipokuja akamkuta bibi yake kafungulia maji anayajaza kwenye mapipa. Akamuuliza, bibi, unafanya nini? Kama mtu na mtani wake. Akamwambia, ah, we bwana wewe unaniona mimi nafanya nini tena unaniuliza? Mimi najaza maji. Akamwambia, sawa, mimi natoka.
Saa 9 usiku hiyo.
Saa 9 usiku. Baada ya kutoka yule bwana kaenda zake huko alikokwenda. Baada ya muda si mrefu, yule bwana taarifa zinakuja nyumbani pale kwamba kapata ajali ya pikipiki na amefariki. Taarifa zile wakati zinakuja, mama yake mzazi alikuwa hayupo pale nyumbani, amekwenda Morogoro. Kulikuwa na shughuli ya msiba uliotokea Morogoro, kwa hiyo hakuwepo hapa. Taarifa zile bibi yake baada ya kuzipata, kwa kweli hali yake ilikuwa mbaya sana. Akanipigia simu mimi kule Tanga, bwana, huku nyumbani imetokea msiba, Junior amefariki kwa ajali ya pikipiki. Mimi kawaida yangu nikimsikia mtu ananieleza habari kama hizo sitaki kumuuliza tena, hai ilikuwaje? Habari za ghafla hizo utamuulizaje mtu kwamba ilikuwaje? Nikamwambia haya. Baada ya kuzipata zile taarifa mimi nikajiandaa pale na kutoa taarifa sehemu mbalimbali za ndugu zetu wanaohusika na msiba ule. Nikazitoa. Kwa bahati nzuri kila niliyemweleza alijitahidi kufika kwenye tukio. Wengine wa hapa hapa Dar es Salaam walikuwa hawana taarifa kwamba kuna msiba umetokea Kinondoni. Basi mimi nikaja hapa, nilipofika hapa kweli nikakuta msiba wa Junior. Tukajiandaa sisi, baba yake na mama yake wakawa kitu hiki kimoja, wakajiandaa kwa ajili ya kumhifadhi kijana wao. Na kweli kwa hivyo mtoto akahifadhiwa. Baada ya kuhifadhiwa tukakutana kwamba jamani, tarehe 18 kwa 19 tumalize 40 pale nyumbani hapa tulipo sasa hivi.
Babu, Junior alikuwa, marehemu Junior ni mjukuu wako. Wewe Wakati wa uhai wake unaweza ukamuelezea Junior alikuwa ni kijana wa aina gani kwako au mjukuu wa aina gani kwako?
Junior alikuwa ni mtu wa kawaida, lakini alikuwa na kipaji cha mambo mazito. Junior alianza masuala ya mapikipiki haya akiwa na umri mdogo sana. Kaanza na umri mdogo, lakini jinsi alivyokuwa anakuwa ndivyo alivyokuwa anazidi kushamiri katika haya mambo haya. Kwa kweli alikuwa ni mtukutu sana kwa mambo ya pikipiki, na kama mtu ungekuwa unajua au unaota, ungejua kabisa huyu bwana kifo chake kitakuja kuacha pikipiki. Lakini hii ni mipango ya Mungu mwenyewe. Ameandika kwamba huyu mtoto atakuwa pale mnapompendea sana. Sasa mnapomwampenda sana, Mungu ndiye atamchukua.
Neno gani ambalo unalikumbuka ulikuwa ukikaa na Junior unapenda kumwambia, au hata yeye mwenyewe alikuwa akikaa na wewe anapenda kukwambia baba?
Junior, mimi kwa utu uzima wangu niliokuwa nao, haya mambo ya mapikipiki, mambo aliyokuwa anayafanya kwenye pikipiki, mimi kwangu yalikuwa nayaona kama vile ni hatari kwake.
Kila mtu babu anachukulia hivyo, lakini wao wenyewe wanayajua, wanawapenda
Wao wenyewe wanachukulia simple, lakini mimi nilikuwa nayaona kama vile haya mambo haya, mbona hivi jamani? We bwana, hebu tulizana bwana, hebu acha hii michezo hii. Lakini baadaye kijana yule akawa na makundi yake ya mapikipiki. Vijana hawa waliopo hapa wengi wengi wao wanamfahamu vizuri sana Junior kwa utundu wake wa pikipiki. Junior katika watu watano wa pikipiki, katika watu 10, yeye anaweza kawa wa kwanza, wa pili, wa tatu, namba 5 hizi hazimkosi
kwamba Junior alikuwa ni hodari sana katika mchezo.
sana. Alikuwa ni shujaa wa kuendesha haya mapikipiki na michezo ya pikipiki alikuwa anaijua vizuri sana.
Na imani wanasemaga mtu mzima dawa, mtu mzima anakuwa anaona mbali. Kwa ufundi wake ambao alikuwa nao Junior tangia mdogo mpaka hapo alipofikia, wewe ulikuwa ukimwangalia kwenye hiyo fani yake ulikuwa unamuona wapi baada ya muda fulani hivi, yani kwa ule utundu wake, uhodari wake alikuwa nao kwenye pikipiki, wewe ulikuwa ukimwangalia kama mtu mzima, ulikuwa unauona wapi huyu atakuja kufikia vipi?
Naam. Mimi katika maisha yake yule kijana alipokuwa amefikia, mimi nilijua atakwenda mbali sana kwa yale anayoyafanya. Kwa sababu baadaye tena mimi nikawa nimebadilika kwamba huyu bwana haya mambo anayoyafanya, kwa sababu naona kwamba sio ya ajabu ya kuweza kuhatarisha.
Japokuwa mara kwanza ulikuwa unaogopa, lakini baadaye ukaelewa.
Ndiyo baadaye nikaona kwamba haya ni mambo ya kawaida. Nikaona kuna watu wanaoendesha pikipiki kama hao na wanaendelea tu na maisha kama kawaida. Kwa hiyo nikaona kwamba huyu bwana hawezi kuja kunikwaza kwa lolote lile baya kwa ajili ya uendeshaji wake huu. Nikawa naona ni mtu wa kawaida, anakwenda Arusha huko, anakwenda kurusha pikipiki, anakwenda sehemu nyingine anarusha pikipiki. Watu
Na wewe babu ulikuwa unajivunia na mjukuu wangu anajua madudu.
tena nilikuwa naona sifa nikikutana na wenzangu, naona kwamba yes, watu babu yake Junior yule bwana, babu yake yule, najitutumua. Lakini sasa kwa sababu kwanza kifo chake Junior, huacha kifo. Tunachosikitika ni kwamba kijana amekwenda kipindi ambacho sisi bado tunamhitaji, kwa sababu kaenda mtoto mdogo sana Junior. Amekufa akiwa na umri wa miaka 21. Bado tulikuwa tunamhitaji katika familia. Hicho kimetusikitisha, lakini hatukuwa na budi kwa sababu ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Babu, mimi nikushukuru sana na nisikuchoshe sana hapa, nikuache uendelee na shughuli zingine, lakini nashukuru sana kwa hii elimu na cha kumalizia chochote ambacho unacho.
Asante sana. Mimi cha kumalizia, kwanza nimefarijika Ndani ya nafsi yangu kwa mshikamano aliokuwa nao kijana wakati wa uhai wake unanipa picha na machungu. Yaani picha yangu inayonipa ni kwamba huyu kijana alikuwa ni mtu wa watu. Hawa vijana wote waliokusanyika hapa, misiba mingi sana inatokea ya vijana, ya watu wazima, ya watu maarufu, hawawi watu kiasi hiki.
Na hii ukiangalia ni 40 saizi.
Hii leo ni 40, lakini hebu angalia wenzake aliyokuwa anafanya nao kazi ili ujue kwamba walikuwa naye karibu sana. Hebu angalia umati wa watu na mapikipiki hayo, anaonekana ni mtu, alikuwa ni mtu wa watu. Mimi pamoja na msiba nimefiwa, lakini hawa vijana wenzake wa ujio wao nimefarijika kwa namna moja au nyingine. Baada ya kuzungumza hayo machache, mimi namtakia Mwenyezi Mungu amuondoshee adhabu ya kabri mjukuu wangu, na sisi wote tuliojumuika hapa tumuombee kwa Mwenyezi Mungu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, nikushukuru sana mtazamaji wa Epic TV, na imani pia utakuwa umeyapata baadhi kutoka kwa babu ambaye alikuwa ni babu wa alikuwa marehemu Junior. So mimi nikushukuru sana mpaka muda mwingine. Mimi ni Twitch, bye bye.